Nilipokuwa mdogo MWINJUMA mimie, nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi, na wala nilikuwa sijui nini kitu kupenda duniani. Niliteseka.
Afu hapo kuna mtu anaandikia Andrew Sekedia.
Anajua. Nilikuwa nikishangaa wakubwa anasimulia eti ya kwamba mapenzi yanaua. Niliogopa sana kwa vile nilikuwa sijui nini kinaendelea duniani juu ya mapenzi. Dr. Nyange anajua. Ila mimi mwenyewe nilikuwa nafanya ile mambo. Naimba na kujizungumzia.
Hatari sana. Huyu ni kocha wa dunia. Karibu sana.
Asante sana.
69Mediatz.
Nashukuru sana.
Sisi hapa ni watu ambao tunapiga miguu yote. Nilikuwa namwambia mwenzangu, namwambia bwana, yani katika kitu ambacho sisi tunataka tukifanye, kuna ulimwengu watu waliosahau wa muziki wa dansi, wakati hiyo ndio identity ya Tanzania pia kwa sehemu nyingine. Kwa sababu ukiangalia historia ya muziki wa dansi, mimi nimeanza kufuatilia muziki wa dansi tangu albamu ya mtu mmoja anaitwa Gato. Nakumbuka kulikuwa kuna redio fulani hivi ya kaseti ilikuwa ndefu hivi. Unaweka kanda kwa juu.
Ndio.
Nikaenda sasa baadaye Boziboziana wakina JB Mpiana, Extra Musica, Wenge Musica, Wenge BCBG. Tukatoka pale tukaingia kuna Ferre Gola walikuwa waitikiaji tu kwa wengine. Ukiacha kwa kina Kofi huko, kina Fally walikuwa bado. Awilo kipindi hiko alikuwa mpiga drums.
Ndio.
Namfuatilia Awilo, baadaye Awilo akatoa albamu yake. Mimi hapa nani na kumbukumbu zote. Ndio maana nilikuwa nawaambia washikaji, nawaambia bwana, mimi hapa Tanzania muziki wa dance ndio unaweza nikauchambua at least kwa sehemu kubwa kuliko muziki wa aina yoyote zaidi na wa gospel, kwa sababu ndio nilipokulia. Kwa hiyo unapomzungumzia kocha wa dunia, namuona Amina Ngaluma, namuona Kimobiteli.
Ndio.
Katika kizazi ambacho sasa hivi ukifuatilia waimbaji wa muziki wa dansi wa kike, tuseme kama ni wachache, amebaki nani tu, mama Madam Luiza. Hebu niambie kwanza kabla ya yote, MWINJUMA ni nani na ametoka wapi?
MWINJUMA Muumini wa Buguza Uredi, ni mzaliwa wa kijiji kinaitwa Pande, kata ya Kerege, wakati huo sasa hivi ni kata ya Zinga, tarafa ya Yombo, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, nchini Tanzania. Mimi ni mtoto wa 7 kuzaliwa katika watoto 11 waliokuwa wa mzee hayati Muumini Buguza pamoja na mwanaharusi Muhammad. Wazazi wangu hao hawapo tena, Mungu awarehemu. Lakini na sisi tulizaliwa watoto 11, wanaume 7 na wanawake 4. Bahati mbaya sasa hivi tumebakia kwa baba mmoja mama mmoja, wawili wameondoka. Huseni, sorry. Hasani na Mwanaheri. Yani ni mvulana ambao wote wapo chini yangu mimi. Nilikuwa na ndugu zangu wanne, sasa wamebakia wawili, amebakia Mwanaheri, amebakia na huyo Huseni, lakini Hasani na Mwanaheri wametangulia. Ila baba alipata mtoto mwingine wa nje ya mama yangu mzazi ambaye naye anaitwa Kasimu. Kwa hiyo sasa sisi tumebakia jumla yetu kabisa tumebakia 10.
10.
Maana awali tulikuwa 12 pamoja na mdogo wetu wa baba mmoja. Tumebakia 10 sasa. Maana ni 9 wa baba mmoja mama mmoja na huyu wa 10 wa baba mmoja. Na
Sasa hapo hapo ndo ilipotokea kilio cha yatima, kwa sababu nakumbuka katika vitu ambavyo vilitamba, mimi nilikuwa nafuatilia siku na introduce wimbo wa kilio cha yatima. Niliona picha yako kwenye gazeti moja la Majira. Nakumbuka enzi hizo kulikuwa kuna ukurasa rasmi wa habari picha. Ndio elewe na kumbukumbu.
Ndio.
Ulikuwa umepiga kama magoti hivi. Na wakaandika caption, MWINJUMA Muumini akiimba kwa uchungu wimbo wa kilio cha yatima.
Ndio.
Unakumbuka wewe? Usitake kujua na kumbukumbu kiasi gani.
Hebu niambie ndio ilipotokea Kilio cha Yatima pale.
Kilio cha Yatima ilitokea hii ikiwa ni historia ya ukweli kama unavyosema. Baada ya 2002 mwezi wa 5 babangu alipofariki, ndio nilitengeneza wimbo wa Kilio cha Yatima baada ya kuanzisha bendi yangu ya Double M Sound, ambao Kilio cha Yatima ilizinduliwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka wa 2002. Na baada ya kupata misukosuko ya unyanyasaji kidogo katika bendi yangu nilikuwa nayo hiyo ya African Revolution Tamtam.
African Revolution, yeah, Tamtam.
Kwa bahati mbaya kwamba wakati baba anaugua, mimi nilikuwa namwaga pale ofisini kwamba naenda kumuuguza babangu anaumwa, lakini hakuna aliyosadiki kwamba kweli baba yake Mwinjuma anaumwa.
Aliojali. Nakumbuka walisema inawezekana kazi ni bora kuliko baba yangu.
Kuliko mzazi wangu mimi maskini nalia.
Uliimba pale kuliko mzazi wangu maskini nalia.
Sasa mimi kilichokuwa kimeniumiza zaidi, wale hawakutaka kufuatilia. Wao walikuwa wamelenga kwamba Muumini sasa ameanza kuona maringo, labda amekuwa star na nini anaturingia. Lakini si kweli. Ilitakiwa bosi anamjali mfanyakazi wake, anafuatilia babako anaumwa, ili tuwajihakikishe twende tukamsalimie na sisi tukamuone.
Kama ofisi.
Ehe. Sasa ungekwenda kule ungekuta kwamba Magumasha hakuna mzazi ambaye anaumwa, ndio ungeona kwamba wangenihukumu. Lakini walinihukumu kwa makosa, kwa sababu mimi sikuweza kuvumilia. Sisi wavulana wakati wakubwa tulikuwa watu wa 5 ambao tulikuwa tuna uwezo wa kukaa na baba tukamuuguza. Kila mtu atoka lale naye pale hospitali ya wilaya Bagamoyo siku mbili mbili. Mwenyewe alikuwa hajiwezi. Sasa mimi naambiwa zamu yako inafika bwana kesho, mimi niseme amini niko kazini, na kazi yenyewe ilikuwa ni kuweka kambi ya kujiandaa na uzinduzi wa albamu ya Mgumba sehemu ya kwanza. Oh, nalia mie, nalia Mgumba sina. Tushatengeneza albamu nzima, ishakamilika. Mule ndani yake ndo kuna zile Paulina,
Paulina, kina Badi Bakule pale na Vijino Pembe.
kuna Vijino Pembe viko mule. Kwa hiyo bado mimi nilikuwa naona kulikuwa na kila sababu ya mimi kupewa ruksa, kwa sababu uzuri kambi tulishaianza, nikapanga kila kitu. Jamani, kwenye uzinduzi tutaingia hivi hivi, tunakaa tunashauriana, sawa. Itaanza show ya wimbo yenyewe muhusika ambao tunaenda kuzindua Mgumba, sawa. Show ishatengenezwa. Mimi sina chochote nilichokuwa nakaa pale kambini kutoa maelekezo. Tutaingia na gari la milango 6, sawa sawa, limousine. Nani, nyimbo gani itafuata? Tushapanga kila kitu. Pale ilikuwa utekelezaji tu katika kambi. Na sio kwamba labda leo tunaingia kambini ndio mimi nikatakiwa niende Bagamoyo, hapana. Tushakaa pale zaidi ya wiki. Mimi nikaenda kule.
Ikawa sasa.
Kwenda naenda zangu kumuuguza baba, ikifika zamu yangu imemalizika narudi zangu kambini. Imefika siku ya uzinduzi, mimi nishanunua suti yangu, nishajipanga na nini na nini.
Kupigwa block.
Siku ya uzinduzi ndo ninaambiwa sasa bwana, jioni tena napigwa simu na Mr. Baraka Msilu ambaye ni kakake na Asha, ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa ile asset.
African Revolution.
Bwana, tunaomba wewe leo usije jioni, wanamuziki wenzio wamesema wewe usije tu, wao watafanya wao. Kumbe zile siku ambazo mimi nilikuwa nikitoka nikienda Bagamoyo kwa baba, wao walikuwa wanafanya mazoezi huko kivyao, wakimtumia Rashid Mwezingo kuimba zile nyimbo zangu.
Ku back up Rashid Mwezingo, namkumbuka vizuri.
Na kweli siku ya uzinduzi mimi nimeenda kama kutembea, nikasema acha nikaone tu wenzangu wanafanya nini, kwa sababu mimi sijatoka bendi wala sina mawazo kwamba sijui kitu gani kwa kilichofanya mpaka kitu gani ewa.
Kama hujapangwa tu siku ya mechi ukakaa kuangalia mechi inavyoenda.
Basi nimekwenda ndugu yangu, nimekaa na kina marehemu mpaka njia, Mungu amrehemu, na kina Fikiri Madinda. Ndio panaimbwa sasa pale, kaanza kuimba ile Mgumba, ndo Mwezingo anaimba sehemu zangu zile. Namuona bosi wangu wa kike yule, anashangilia kwamba kiko wapi Muumini, kwisha habari yake amewezekana. Mimi moyoni mwangu nasema haya, sababu ile tukio tayari mimi nishaliona kwamba limenifanya mimi nimenyanyasika. Nikasema hii bendi mimi ndo basi, kwa sababu
Na wanamuziki wa bendi wengi zamani walikuwa hawapendi dharau kabisa.
ni kweli
Yani alikuwa akishaona anafanywa disappointment unamwona tu pap hayupo.
hata sasa hivi hiyo ndio system ya mwanamuziki. Ukiona kwamba ameona amezalauliwa, anaona kwamba hakuna huyo bosi akujifundisha mimi kazi yangu ya muziki, mimi nimejifundisha mwenyewe, nilipotoka huko.
Kuna mzee mmoja alisema hajaondoka na koromeo.
Kwa hiyo mimi nikakaa pembeni. Sasa wakati ratiba inaendelea, kuna Makempu yale, makempu yetu kuna imba imba da Fever, da kempu sijui ewa
Mlikuwa mna mengi yani, ndo enzi hizo salamu za redio zilikuwa zimenani. Nakumbuka ulikuwa unawataja wana mshike mshike Chile Kempu,
Chile kempu hao mshike mshike, sijui gari mchangani walikuwa rafiki zake Choki pale Mwananyamala.
Nakumbuka Kaisi Musa Kaisi, wale walikuwa tu masalamu wa zamani sana
Wale mabwana sasa kina John Nzenze hao walikuwa naimba kina marehemu kina, walipotokea message kumbe washaambizana bwana Muumini yuko pale, na mimi nilikuwa nimesimama ukutani na kina mpaka njia.
No.
Kwa nini mwenye nyimbo zake mtungaji ndio kiongozi wa bendi yuko pale amekaa huku anaimba watu wengine.
Afu anaenda kuimba Rashid Mwezingo.
Wakaja kunichukua mimi, nimebebwa kama ndege juu kwa juu.
Wanataka kupandisha jukwani. Wanataka kupandisha jukwani.
Sasa watu sasa wanashangaa kuna wala mimi ndo nimebebwa. Watu bure wanajua kwamba labda hii ndio arrangement iliyopangwa, zipigwe labda nyimbo kadhaa alafu ndo muumini aingie.
Afu ifanyike hyper.
Jukwaa ndo ili hapa nataka nishushwe hapa bwana. Kumbe wale mabao sawa walishaambiwa huyu bwana asipande.
Asipande.
Sasa mimi singeweza kupanda kinguvu kama sio wale watu wa camp wale ndio wanataka kunizalilisha kwa sababu ya ushabiki wao. Nilichukuliwa mimi nikatupa huko kama ndege. Bahati nzuri mbona ukumbi umejaa watu, mimi nikafikia migongoni kwa watu tena nikasema huenda kama kuna watu labda ushanivuja mgongo au kiuno wale watu.
Koka tu. Ungevunjika mgongo.
Sasa hilo tukio la kulisahau katika maisha yangu.
Hapana.
Kwa mimi kila media ikiniuliza jambo hili la muda mrefu, lakini huwa sikisahau kitu hichi kwa sababu kilinizalilisha sana. Nikakaa wale jamaa walivyokuja hapa kina mpaka njia anambia pole bwana, pole bwana, ndo mitihani ya kazi. Huku mimi akili yangu iko kwenye geti la kutokea. Nikaambamba na ukuta mimi taratibu nilivyokaa nasalimia, nilipopata upenyo yayuka yayuka. Nikaenda nyumbani nikalia sana hizi. Sisahau ile siku. Yaani malaika wangu na Mungu ndo anajua. Baada ya pale mimi nikajiapiza nikasema wale basi ndo hali halisi.
Nitawaonyesha.
Kwa hiyo wimbo wa kilio cha hatima ndo tumeenda kuweka kambi sasa. Mimi nikamwomba mpaka njia nipe vyombo, aniazime vyombo, akakubali, lakini baadaye wakashauriana na mke wake wakaona lile jambo zito. Mimi nikasema nitafanya hivyo hivyo. Ndio nikaenda kwa Wahindi walikuwa wanauza album sasa kina Mamu, kina Mamu Store na GSM, GMC.
GSM, GMC. Yeah, GMC Wasanii Promotion.
Walikuwa wana uhusiano yule JW sijui nani yule bonge yule pale Msimbazi. Nikaenda Bagamoyo nimeweka kambi chuo cha uvuvi kule, tukatengeneza kilio cha hatima.
Na ile ngoma ile ilikuwa ikianza sasa, unajua kilio cha yatima bwana, isikilize kwenye mziki mkubwa.
Hata Mgumba namba moja, namba mbili, ile mgumba namba moja nikaiua.
Namba 2.
Kila unapopita kina mama mko wapi na mase.
Mimi na sasa ile ndo ilikuwa kibwagizo kikubwa sana kwenye harusi, hasa wanapotambulishwa watu. Kwa sababu yani ilikuwa yani walikikata ma DJ tu kipindi kile wanacheza tu kina mama mko wapi. Nakumbuka vizuri sana hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nilikuja kushuhudia anguko la African Revolution. Nini kilitokea pale? So nikaona kuna baadhi ya watu waliokuwa African Revolution wakaja tena kama upande wako, baadhi walitubu.
Unajua Mungu akikupa kipaji chako basi amekupa. Na kuna bendi humu zilizotengenezwa kama bendi kwa umoja wao kama teamwork. Mfano Msondo shaondoka sasa hivi kina TX na ndo mtunzi bora, lakini bado Msondo anafanya vizuri.
Yeah.
Tena anafanya vizuri sana.
Kabisa.
Sikinde alikadhalika ameondoka watu wengi. Na Twanga na FM sasa hivi wamejijenga hivyo. Hata Twanga ameondoka Banza, ametoka Choki, lakini kwa sababu timu ameitengeneza kama timu. Lakini zile timu ambazo zilikuwa zinasimamiwa na mtu mmoja ambaye kwamba yeye ndio kakamata bendi, akiondoka lazima iumbe.
Kabisa.
Sasa kwa Bella alivyokamata sasa hivi, au hii ndio bendi sasa inaongozwa na Mondi au Alikiba, alafu ambaye Mondi mwenyewe hayupo, haiwezi kusurvive hii bendi.
Changamoto, yeah, sure.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Mimi sio itamtam hata kipepeo ile Mchinga Sound.
Mchinga Sound, yeah.
Mchinga katu ndo Asha kuja kuninunua mimi sasa kutoka Mchinga kwanza alianza kumchukua Katapila.
Mchinga ilikuwa chini ya Mudhiri, alikuwa mbunge yule, alivunjikaga, alikatika mkono tu.
Mohamed Mudhiri, mheshimiwa mbunge wa Mchinga.
Yeah, yeah.
Wale wakafiki kwamba sisi tulikuwa tunawapelekesha sasa Twanga apumui pale Leaders, tulikuwa tunafanya bonanza sisi Jumamosi au Jumapili, siku zote ukienda watu hivi. Sasa pale ilipotokea kwamba nani anaifanya bendi ile ya Mchinga isimame, wakasema bwana pale Mchinga bwana, ngoja tumchukue Katapila tumrudishe Twanga.
Robert Hega.
Wakaona bendi bado imesimama, wakasema tumuongeze na Watuguru marehemu, Mungu amrehemu.
Jose. Jose.
Wakamrudisha Twanga, bado timu wakasema da bwana pale kuna kile kitoto kizalamu bwana ndo hatari.
Ndio wewe.
Ndio nikapewa milioni 1 mimi sasa kurudishwa pale.
Enzi hizo milioni sio kitu kidogo.
2002, ni hela ndefu kidogo. Na mimi nisingetoka, nilikuwa na msimamo wa kutaka kusimama pale katika bendi. Lakini bahati mbaya Mungu amrehemu kiongozi wangu alikuwa anipe ushirikiano, Adolf Mbinga.
Alikuwa mpiga solo machachari sana.
Alikuwa mpiga solo na ndo kiongozi na mimi ndo msaidizi wake. Lakini saa nyingine mheshimiwa Mudhiri ananiita, bwana njoo tuongee bwana, tubadilishe na mawazo. Kiongozi wangu akinikuta mimi niko pale tu.
Anaona kama unataka kuingia kwenye nafasi yake.
Anauliza wewe usende sende ovyo pale, yule waziri, yule waziri kwamba yule waziri, yule ni mwela yule bwana.
Ulikuwa unaongea nini? Msamba.
Lakini hataki mimi niende pale. Kwa ilivyokuja ile tenda kwamba mimi natakiwa nije nirudi huku, Asha alivyoniambia uje urudi Twanga, nikamwambia hapana. Tayari nimeshajua hapo kuna watu wengi na wengi tutakuwa tunabana na vipaji. Mna bendi yenu nyingine nyinyi ambayo African Revolution Chumvi Chumvi. Naiomba mimi ile Chumvi Chumvi. Utaweza kweli kuisimamisha muziki biashara ngumu? Naambia mimi nitaweza. Utafanyaje? Naambia nataka kuna wanamuziki wako Kenya. Wako Nairobi, nilifanya nao kazi kule, nimewaacha. Na wale watu niliondoka nikiwaacha kule, naambia mimi nitawarudia. Nilitaka tushirikiane nao na Mchinga, lakini Adolfu alikataa. Hakutaka tena nilete watu. Ndio nikamwambia Asha nawataka hao watu. Sasa gharama utafanya? Nikamwambia hawana gharama, wewe nitafutie nauli tu. Na hela zao za kula njiani. Yaani ile bendi aliyokota. Yaani mimi nilitakiwa nilipwe fadhila kubwa sana kwa sababu Tamtamu imeingizia watu faida sana. Lakini matokeo yake nikawaleta wale watu hapa, wakasimamisha bendi, bendi ikasimama, ikawa ina challenge Twanga. Mama mwenyewe tena hataki, anaona kwa nini Tamtamu inakuwa juu kuliko Twanga. Ilikuwa mtihani.
Na mimi nafikiri ambacho kilichokuwa kinaitofautisha Tamtam na Twanga, Tamtam ilikuwa ina mziki ambao ulikuwa kama uko modern sana kuliko Twanga.
Sio tukuja kutengeneza kitu kingine kabisa.
Ilikuja kuwa na sound ambayo ukisikiliza tofauti kabisa na Twanga. Twanga ilikuwa kama ina kelele sana. Lakini ulikuwa ukisikiliza Tamtam nyimbo zao, yani unasikiliza mziki, yani percussion zimepigwa vizuri, na kipindi hiko hata mlikuwa mtumii sequencer nafikiri.
Yaani tulikuwa tofauti. Ni kweli, ni kweli.
Yeah, yeah.
Sisi tulikuwa na sound pale alileta yule Mr. Baraka, maana Mr. Baraka yule mwenyekiti ndio alikuwa anaipenda Tamtamu. Alituletea sound inaitwa Daz, zile speakers kutoka South Africa. Ile tunda tukiimba utafikiri ni CD. Watu pale baba mama wasema hata wameweka CD yao, wakija pale wanaangalia hakuna CD, kweli tunaimba live. Ile bwana ilikuwa mtihani. Watu wanakuja hapa bwana, tunamtaka Muumini twende aende Moshi. Asha anachukua hela, alafu anachukua na hela tena kutuuza Tanga kwa marehemu Yanga Omari. Ishachukua hela sehemu mbili, Wachaga wanakuja kutoka Moshi bwana, wiki ijayo sasa bwana ndio sisi tushafanya maandalizi yote, wiki ijayo ndo show ile.
Muumini
Kwa hiyo Muumini bwana, bwana jamani, bahati mbaya Muumini tena ametokea dharura sijui ya serikali na nini, anaenda Tanga. Kwa hiyo ichukueni Twanga. Sisi hatutaki Twanga. Watu hawataki Twanga, sema kama yupo Muumini hayupo turudishe hela zetu. Inabidi mzigo uteme Asha.
kwa hatari. Yuko wapi Badi Bakule? Mara ya mwisho nilionana naye tulikuwa Tabata, alikuwa amekuja kupiga na bendi yake na wazee wenzake kadhaa kadhaa. Vipi mahusiano yako wewe na Badi Bakule, Alichoki, Katapila na wengine?
Kwanza Badi Bakule nimemrudisha kundini, tuko naye pamoja kwenye bendi yetu hii ya special band wana Tamtamu tangu mwaka jana mwezi wa 9.
Safi sana.
Tumesafiri safari mbalimbali, tumeenda Mtwara huko kanda ya Ziwa, tumerudi na sasa hivi tupo. Juzi tumefanya show pamoja hapo ya mwisho Jumamosi Kiruvi hapo. Kwa hiyo bado tuko nayo. Na Rashidi Mwezingo pia tulimtoa mwanzo tukamrudisha hapa kwenye bendi. Lakini bahati mbaya hapo katikati mimi kuna group tulitengeneza tukiwa tunashirikiana na Choki, Nyoshi, Luiza, kisiasa siasa ile.
Lile niliona la project fulani ya kisiasa hivi, yeah.
Luiza Kalala Junior na Chokolana yule Amini, mwenye mkuu. Kwa hiyo niko busy kidogo na lile group kutengeneza nyimbo hizo. Kwa ikabidi Mwezingo akapata safari ya kwenda Arusha. Lakini tuko nayo leo hii tukamwambia njoo tunaendelea sasa na kazi, atakuja. Kwa hiyo mimi au watu wote tuko nao na tunaongea vizuri. Choki ndio huyo, kuna watu walikuwa naamini labda kwamba tuna upinzani, lakini ni upinzani wa mitandaoni tu. Hatuna matatizo.
Na watu wanaamini kwamba nyinyi wanamuziki wa dansi mnarogana sana. Hili limekaaje kwamba kazi za muziki wa dansi bila ushirikina au kusafisha nyota haziendi?
Mimi siliamini hilo. Mimi siliamini hilo, japo ushirikina upo na ushawahi kutokea.
Ilikuwaje hapo?
Nishawahi kuona mambo mengi ya
Hebu nataka unihadisie kisa kimoja cha ambacho kilitokana na ukaona yes, kwenye hizi mambo kweli ushirikina upo. Ilikuwaje?
moja ya jambo ambalo mimi nililiamini, Kwanza tunatengeneza Mchinga Sound. Mchinga Sound wakati tunatengeneza tuliweka kambi, tuliongea na waandishi wa habari asubuhi. Lakini tukaambizana, kuna mtu akatuambia jamani, kuna mtu anahangaika na hiyo bendi inaenda kuanzishwa. Kwa hiyo fanyeni kila njia muwe na umakini na utahadhari. Hiyo safari yenu msiitangaze. Sisi kwa waandishi wa habari tukasema baada ya leo kuongea na waandishi wa habari, kesho ndo tutaanza safari ya kuelekea Lindi kwenye kambi. Lakini si baada ya kuongea na waandishi wa habari tu, mchana ule ule sisi tukaanza kwenda zetu mjini Lindi.
Vyombo vinaripoti kesho.
Vyombo vinaripoti kesho. Kesho yake vyombo ndo vinaondoka. Wale tunajua ndo bendi inaondoka, sijui ndo kitu gani. Ukapigwa mzinga hapo kabla na Ngurukuru hapo, sijui Matando sehemu fulani, na mpo wake Mudhiri akafariki. Alafu ile ajali iliyotokea ya vile vyombo hata uwezi kuamini wewe huyo mtu ameondoka katika ajali hiyo ya kawaida sana. Kwanza ile ikanipa imani, kwa nini sisi tulipanga tuondoke leo na leo ndo gari ya vyombo imeondoka na ndio imepata mzinga ule, na tuliambiwa hilo jambo kwamba jambo limetengenezwa na kweli limetokea. Lakini la pili, wakati niko bendi ya Toti pia kuna kisanga kimoja kilitokea kikubwa. Hicho nacho aliondoka mtu. Lakini wakati huo mimi mke wangu amepandisha maruani wale. Ananiambia wewe unajifanya uamini sana uchawi, mbishi mbishi wewe, lakini safari hii ndio utaijua dunia iko vipi. Namwambia yule mwalimu, mbona unanitisha? Kama vipi basi mimi nisende safari. Ananiambia wewe nenda, lakini ukirudi hapa utatuambia kwamba kweli uchawi upo. Ile safari aliondoka mtu fundi mitambo wetu marehemu Salum Pongwe. Nikaambiwa mimi, nikapewa tahadhari, fanya kitu hichi na hichi. Nikapewa vijiti vya mbaazi. Ukifika ofisini pale unapoingia vunja cha mkono wa kushoto. Nimewambia kwanza nivunje niweke kwenye mifuko yangu. Ukifika vunja mkono wa kushoto na mkono wa kulia, afu ndio ingia ofisini. Yaani kama kinga yako. Na unapoondoka pia chukua jiwe wewe liweke katika siti yake unaokalia pale chini. Basi tumekwenda, tumeanza safari yetu. Toti ilikuwa ya kijiji.
Unajua?
Kuanzia Kibaha, Mlandizi, Chalinze, Morogoro, Kilosa, Mikumi, Kilombero, tukaenda Ifakara, tunarudi kwenda Iringa hapo katikati.
Ajali.
Gari yetu ikaharibika ile. Ile Costa tulopanda sisi. Tufanyeje? Costa ibidi ikae hapa sasa itengenezwe. Tuendeni kwenye Fuso. Tote na Fuso ambalo lina viti vile.
Lina vifaa vya
Ile vifaa vya vyombo ambavyo ndo kuna viti vile vya chai maharage vile. Tumekaa mule pembeni. Mimi ile ndonga nimeacha pale pale. Kaondoka zangu. Tuko katika Fuso. Tukafanya show Iringa. Ile Costa haijakuja. Tukaenda tukafanya show Mafinga. Ile Costa haijafika. Siku ya Mafinga ndo Costa imefika. Siku kama ya tatu. Tunamaliza show, watu wameona kiongozi twende bwana gari shapona. Ngambia mimi sendi huko. Nimeona na muziki humo na dharau. Mimi kama mkuu wa idara nimeweka begi langu kwenye gari, tuliambizana mabegi yote yakae katika Fuso. Lakini sisi viongozi kama katibu wa bendi wakati wa Tumaini, kina JJ wale Jacob wale viongozi tukachukua mabegi yetu sisi tukaa nayo mule katika gari. Wao wanabisha sasa wanamuziki. Mbona muumini kachukua begi lake we? Kwa sababu ya ufupi wangu nikawa nadharaulika, nikaona hii bendi hapa kuna nidhamu mbovu. Kwa hiyo mimi nikasema huko mimi sirudi, wacha nikae kwenye Fuso. Tukafanya show Makambako, niko kwenye Fuso. Wale wanaondoka na Costa. Tukaenda Mbalali, niko kwenye Fuso. Pale Mbalali siku show ilikuwa mbaya sana kwa sababu ya sound ilikuwa mbaya sana. Mara sui, mara nini, lakini pale jaa sana watu. Tukatoka tukaenda zetu sasa Kyela. Show hiyo ndio ya mwisho tunaagana na yule marehemu. Yule marehemu kumbuka sehemu zote hizo hana kovu, hana kidonda, hajawahi kuugua kusema labda mimi ninaumwa. Tukafanya show ile, mimi nikawa nimeagiza mishikaki yangu na ndizi. Nikasikia usingizi tu, nimejichokea chokea. Nikaambia Badi, bwana malizeni nyimbo fulani, mimi naenda zangu kulala. Malizeni nyimbo moja, pigeni masimango. Bado wakati alishatoka Dubai amerudi tena Toti. Isha Mashauzi wakati yuko Toti bado hajakuwa na jina kama sasa.
Na we Male Mpongo tukakuwa nje ya ukumbi. Nikamwambia jamani, nimeagiza chips, nimeagiza ndizi hapa na mishikaki. Lakini nasikia usingizi tu, sijui usingizi wa wapi. Yaani kama maajabu fulani. Nikamwambia kwa hiyo kuleni, mimi nishawalipia. Sawa sawa. Na siku hiyo sound ilikuwa nzuri, nikamwambia Pongwe, leo imekuwaje sound imekuwa tamu hivi? Akanambia bwana, leo mimi sikulala kiongozi. Nimekesha tangu ulivyofika hapa mchana, nimeshinda ninahangaika na waya waya. Tatizo nini kwani? Niambia tatizo bwana ni cable hizi, vibao vya umeme. Nikamwambia okay, vibao sasa tunafanyaje? Tupate tu extension nyingine. Ngapi zinatakiwa? Ambia mbili. Moja shilingi ngapi? Namuuliza, ambia shilingi 8,000. Nikamwambia basi tukifika Tukuyu kesho, kesho yake tunafanya show Tukuyu. Ilikuwa Jumamosi, kesho Jumapili tutapiga Tukuyu. Akamwambia Tukuyu bwana hatuwezi kupata zile original mpaka twende Mbeya mjini tupate zile za Uingereza.
Mbeya mjini.
Nikamwambia sawa. Nitaongea na katibu ili kesho tukifika Mbeya tununue mpya.
Akupe pesa.
Sawa sawa. Nikaondoka nikaenda kulala. Kwenda kulala alfajiri wamekuja kuniamsha wale watu wa Fuso. Fuso linaondoka nusu saa au saa moja kabla. Wao wakimaliza kufunga vyombo pale bwana sinzia kidogo kama masaa mawili hivi, kama tumemaliza saa 9, saa 11 au 12 safari. Sasa pale Tukuyu na Kiela mimi nimeona ni karibu sana. Nikaona hata sina haja kujitesa kuondoka kuamka asubuhi asubuhi.
Wacha watangulie.
Nikamwambia jamani tangulieni. Sikiza maajabu hayo. Kutangulia ile Fuso, ile sehemu nilokuwa nimekaa mimi ndio alikwenda kukaa yule marehemu Pongwe katika lile Fuso. Siti zile za mbele, nyuma ya pa siti ile Fuso kuna siti ndio nimekaa mimi pale. Akaenda kukaa yeye sasa mkuu wa idara pale na watu wengine wako mule. Mimi nikamwambia hata kuja na Costa. Kurudi sijui Mungu kanifungua na nini, nikaangalia chini ya siti kwanza, lile jiwe lililoweka lipo. Nikaona lile jiwe lipo. Mimi nikakaa pale pale. Siti yangu mimi ilikuwa baada ya siti ya dereva ya nani ya kuingia mlango wa kuingilia, hii siti ya kwanza, hii ya pili yake ndio mimi napenda kukaa hapo. Sipendi kukaa kule mbele wala hapo katikati. Basi ndio huu tunaondoka sisi. Tunafika Tukuyu, tumepishana nao kama dakika 15 ama 20. Wale wakifika tu wa vyombo huwa lazima washushe vyombo vyao waweke kabisa kwenye ukumbi, alafu anaenda kunywa chai. Yule fundi mitambo mkuu akija Ipongo kazi yake ana connect sasa vyombo, anafanya nini, ana seti. Siku anaambia msishushe vyombo. Kwa nini kiongozi? Msishushe vyombo, twendeni tukanywe chai kwanza tutakuja kushusha. Tutakuwa tumechoka bwana, sio kawaida. Ambia yeye akawakatalia kata kata. Yeye ndio boss wa idara ile ya vyombo. Kweli bwana, wakaacha vyombo kule kwenye Fuso. Kumbe tayari yule kitu kishampanda kichwani, anajua kabisa kwamba anazungumza pale wala sio yeye. Kwamba hapa leo hamna show, hamna kazi. Wakatoka ukumbi ule unaitwa Neferent. Landmark. Landmark ambayo ipo Ubungo na kule ipo.
Mbeya na naikumbuka.
Ya Mbeya. Basi wanashuka tu pale roundabout, kuna hoteli hapo, kuna mgahawa. Ndio ameagiza chai na maandazi sijui na nini. Yule Marehemu Pongwe kaisha kushika tu kikombe hivi. Hakunywa ile chai, hata kuonja kuonja.
Ale pale.
Akaacha kile kombe, anaambia jamani mwenzenu naumwa, naumwa. Nini bwana, acha kututisha bwana Pongwe bwana. Anavuta telezi hivi. Watu wanamshangaa, nini bwana Pongwe bwana, wasakutu mbona jamani mwenzenu naumwa kweli bwana. Wewe bwana Pongwe umeanza bwana. Ghafla wanaona kwenye jinzi mkojo unamtoka.
Na maana kashakata roho.
Mtu mzima mpaka jinzi limeloa. Bwana kuangalia kweli. Weka chai pembeni, hakuna mtu akunywa chai tena, wanamchukua bwana, wanaingia naye kwenye taxi. Ile wanaingia kwenye taxi wanataka kutoka, na sisi ndo tunafika pale. Vipi? Pongwe amezidiwa, Pongwe amezidiwa. Basi mpelekeni hospitali, sisi tunaenda kuweka vitu tunakuja. Wanafika hospitali na sisi tunaweka mizigo yetu kwenye mabegi, kwenye vyumba, tumepewa funguo, tumejua kuingia tu katika vile vyumba. Hatukulala mule wala tunapiga simu, bwana Pongwe amefariki. Pongwe, watu wanalia. Pongwe ameondoka akiwa mzima, ana afya yake. Anafika pale hospitali ya wilaya pale, muuguzi mkuu saa, bwana msitoe hata hela yenu ya kumpokea mtu sijui nani, niambia huyu mtu mbona tayari kishafariki. He? Sisi tunafika kweli, amewekwa kwenye sinki lile. Unamgusa yule mtu bado wa moto.
Na zaidi ya dakika kama 15 10 amefariki.
Allah billahi, na alikuwa amevaa pete ya ndoa yule bwana. Amekaa ile mkono ukafanya kama Tutaka kukimbia sisi. Huyu bwana maiti kafufuka. Yaani hakuna mtu aloamini vilio vyake. Mimi nimefiwa na baba na mama, wallahi nakuapia kwa dini yangu, sijawahi kupata uchungu kama ule. Yule bwana aliniuma, aliniuma kwa sababu hatukutegemea. Asi ndo tumetoka pale kwa mafuta tena gari, bendi ile tena ya chama akachanga mafuta huko. Anapigiwa male Mkomba, anasema bwana, watu nusu warudi wakazike, nusu waendelee na safari waende Mbeya, afu yeye wakati yuko Mbinga. Nikamwambia yule katibu, nikamwambia sio mimi.
Siwezi kwenda.
Hata kama huyo bwana Pongo alikuwa ni mtu wa Bagamoyo mwenzangu. Naambia sio kwa sababu ya Bagamoyo tu. Lakini huyu mwenzetu tumefanya naye siku zote, tunacheza naye, tunaimba, tunafurahi naye, ndio atusetia vyombo. Leo mwenzetu kagoma kuamka, kafumba macho, mimi naenda jukwani naenda kuimba, na kiimba kitu gani? Nikamwambia mimi hapana. Ah, huyo msalama bwana ameleta likishashikilia hivyo Komba, naambia yule tumai. Basi rudini bwana. Mimi nikainusuru ile safari, ndo tukarudi sisi wote. Kwa hiyo halisi bwana, hii ni ushirikina live. Nafika hapa sasa. Yule mkango anapandisha, anambia ehe, hebu tuambie umetokea nini, kimetokea nini? Naambia natetemeka, kuna mtu amekufa. Naambia sasa wewe, ile shughuli ilikuwa ya kwako. Ananiambia jambo lile lilikuwa lako wewe, umetafutwa wewe. Sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndo tumekunusuru kwa kukupa vile vikinga, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ushirikina ukiniambia huo sio kwenye miziki. Hata gengeni kuna watu wanauza genge zao, kuna nyanya tu, mwingine nyanya auzi, anauza mwenzie, mwingine zinamuozea. Hii dunia imevaa kote sasa.
Jamani, hii ndio maana tunaita life mixtape, yani kwamba kinachotokea hapa kwenye maisha unaweza ukahisi ni movie, lakini ndivyo hali halisi ilivyo. Na baada ya hapo sasa maisha mapya kwako wewe, tukatoka Tamtam, tukatoka Mchinga, tukatoka kote huko, nini kikaendelea kwa Mwinjuma? Niliona Shamba la Bibi. Ule wimbo unaotafuta hata YouTube siupati. Nilikuwa na marehemu nani Eh.
Waziri Sonyo. Nafikiri unajua sisi bwana watu wa dance, kusema ukweli, bahati mbaya tulichelewa kidogo. Na haswa mimi bendi sio hizo zingine, hata Double M, kwa sababu nisilaumu wengine. Hatukuwa na ujanja wa kukimbilia kwenye mitandao hiyo kuweka nyimbo zetu.
teknolojia,
Kwa hiyo wimbo ule YouTube kuna mtu waliuweka. Sio mimi wala sio mwenye bendi huyo Denga. Kama ilivyo Tamtam, Tunda mimi nikaiogopa, Asha kaiogopa, wajanja tu wameweka, wanakula fedha.
Wanapiga pesa.
Tena sio mtu mmoja, watu wawili wameweka ile nyimbo. Kwa hiyo ile Shamba la Bibi sijachunguza, lakini mimi nikiitaka huwa naipata kwa wenzangu. Na sasa hivi kwa sababu nilitupa simu, sina tena ule wimbo, lakini watu wanao. Na tena wanao mpaka video tulofanya, kwa sababu ule wimbo tulifanya video.
Nakumbuka kabisa video ilifanyika. Sasa hivi Mwinjuma anafanya nini?
Sasa hivi mimi nipo na bendi yangu ya Special Band, nikishirikiana na ndugu yangu Badi Bakule. Tuko na muziki kama 14. Tunafanya show, maonyesho sehemu mbalimbali. Tutakiwa hapa tunafanya. Alafu mimi bado ni jeshi la mtu mmoja, nikitakiwa mimi kama mimi nakwenda. Mfano kesho natakiwa niende Morogoro, nakwenda kufanya kazi kivyangu, alafu narudi siku ya kazi ya bendi tunashirikiana hivyo. Tunarekodi nyimbo zangu naweka YouTube huko, ndo nimeshtuka sasa. Kwa hiyo ndo nimeanza kujipanga. Zile nyimbo za zamani nyingi nitakuja kuziweka labda kuanzia mwakani hapo mwezi wa pili wa tatu, ambazo watu wanazitaka, sababu hata Kilio cha Yatima haipo huko. Lakini kiukweli nyimbo zile zangu zote nilizorekodi kuanzia 2021 zote sasa hivi zinapatikana huko kwa Mpalange. Ukiingia YouTube huko ukisema, ukiandika Prince M Muumini and the Special Band utakuta kazi zangu zote mpya hizo. Jipange. Nimekuwa mzee wa singeli siku hizi na singeli tatu ziko huko. 4 sasa. Moja nimerekodi na Msaga Sumu inaitwa Vumbi la Kongo, lakini mwaka huu niliachia moja inaitwa Kikuku.
Zamani mimi nakumbuka baba yangu mdogo marehemu alikuwa anaitwa Pididi pale Singida. Alikuwa analeta sana bendi wakina Khadija Kopa, kina Nasma ndo niliwajua pale na nini. Sasa Singida.
wapi? Okay.
Pididi.
Ndio.
Kama ulishawahi kuja Singida alipokuwa Ndanda Kosovo na watoto wa Tembo pale. Sisi yani
Mimi hapo sijapajua, lakini nikija pale napiga Furaha Cinema.
Sasa pale Furaha Cinema na kwetu. Yani kusema kutoka hapa na kwenye hilo gorofa na uliona pale.
Okay, sawa kabisa.
Na mimi pale mwenye lile jengo la Furaha Cinema alikuwa ni babu yangu. Kwa hiyo sisi pale tulikuwa tu tunazuiwa kuingia, lakini ndo sehemu pia tulikuwa tunaenda.
Sawa kabisa.
Sasa baada ya hayo yote kutokea, muziki wa dansi umeenda umeenda umeenda, tukaondoka kwenye wakati ambapo nilikuwa naona mtu anajiandaa na show ya Double M. Yani anajiandaa na show ya Double M, ataenda saloon. Enzi hizo nakumbuka kulikuwa kuna Bitebo hair designer, sijui Nevada mpaka Mkazimba. Haya, tukitoka hapo anaenda ananunua na yani ananyuka special kwa ajili ya show ya MWINJUMA. Baada ya hapo sasa kiingilio kinaanzia pia kulikuwa hadi 50,000. Lakini sasa hivi kiingilio bia. Hii hali imeathiri vipi muziki wa dansi, na unadhani ni mlikosea wapi mpaka ikafikia hatua mkafikia hiyo level?
Kwanza lazima niseme nikiri kwamba zipo sehemu tulikosea. Na walioifikisha hapa dansi watu wawili. Kwanza mmoja ni mmiliki mmoja wa bendi. Hizi bendi tunapitia pitia hizi. Yeye alikuwa anawapiga vita wa Kongo. Kutaka bendi yake tu ndio iwe iwe yenyewe.
yenyewe tu isimame.
Jambo ambalo haliwezekani nchi hii mtu akaipenda tamtamu ya muumini tu. Special band basi nchi nzima apate special, haiwezekani. Hata hizo timu zetu Simba na Yanga ambazo ndo zinapendwa, lakini kuna timu zingine Azam, Mtibwa, Kagera ndo ligi inasimama. Huwezi kuwa na timu moja au mbili. Na muziki ni hivyo hivyo. Huyu mtu alipokuwa anapiga vita hizo bendi, kule alipokuwa anapiga vita zile nyimbo zisipigwe za bendi hizo, ndipo kulipotokea chanzo cha muziki wa dansi kushushwa. Kwa sababu kuna media moja kubwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anasimamia hiyo media ishafariki. Akaona kumbe hao wenyewe kwa wenyewe wapendani. Akaanza na yeye kututenga sisi. Ndio Bongo Flava alivyoanza kukamata sasa chati. Lakini pia alikuwa yule bwana hata akitaka kuwatumia wasanii wa Bongo Flava wawili au watatu, anaona anapata faida kuliko bendi ambayo ina wanamuziki 15 mpaka 20. Na sasa hivi ndo tumepungua, maana zamani wanamuziki katika bendi ilikuwa mpaka 30, bendi moja kuendelea.
Unaona?
Bendi zenye wasanii kama hawa sasa hivi bado ziko lakini chache. Lakini wakati huo kila bendi ukikuta Bima, sijui Vijana Jazz, sijui Makwizi, bendi zote zina umati wa watu. Sasa yule mtu anapiga mahesabu, ukodi Costa nzima labda ndo atosha hao watu, alafu kachukua guest ya hoteli nzima kule vyumba 20.
Muda mwingine gari ya vyombo.
Wakati mimi nikichukua watu wangu watatu hapa nitawapa laki tano tano. Kwa hiyo pale yule bwana akaanza katika media yake kuua muziki wa dance na kupiga muziki wa Flava. Ndio tulianza kupotea hapo. Lakini source yule alikuwa mmiliki wa bendi mwenzetu ambaye aliona kwamba kwa nini ipigwe FM Academy? Kwa nini Diamond Sound?
Kwa nini Stono?
Ewa, bwana bendi hapa ni hii ya kwangu mimi. Ile kitu ilileta mtihani sana. Ilileta mtihani sana. Alafu vile vile nikumbushe tena uko nyuma kuna mwanamuziki wangu ambaye niko naye sasa hivi. Alikuwa katika bendi zamani huko. Amekaa dada yake akawa anakaa nyumba moja na mwanamuziki. Na ikishafariki huyo mwanamuziki. Akawa anasikia inauliwa sasa extra bongo ile ya choki. Kimekamatwa kikuku kile kidogodogo, na urudi kule katika mambo ya ushirikina kwenye bendi ujue ndo hatari. Kikuku kile kidogodogo cheusi ambacho kimeachwa na mama yake, akijaweza hata kujitegemea bado. Kimekamatwa kile kikashonwa kwenye sehemu zote za tundu unazozijua wewe. Machoni, pua, mdomo, na huko nyuma akashonwa, akashonwa, akashonwa shazia, akashonwa na nyuzi. Anakwenda akalishwa si vitu gani, anakwenda kukitumbukiza katika shimo la choo, anazungumza. Huyu kuku ambayo bado huyu kuku ambaye sasa hivi hawezi kuongea wala kutembea, kama wewe utaweza kutoka katika shimo hili tunakutia, basi na bendi fulani iweze kusimama tena, iendelee kusurvive, iweze kuongea. Lakini kama kuku wewe hautatoka katika shimo hili, Basi na bendi hiyo ipotee katika macho ya watu ife. Sasa hii ni hatari. Mimi nyimbo yangu Kiu ya Mapenzi ilikuwa inapigwa sehemu, naambiwa bwana leo nyimbo tupe bwana tena nyimbo bwana, tupe nyimbo yako kwa sababu hatuioni kwenye radio. Hamuioni kwenye hatuioni kwenye kompyuta. Wakaja kuchunguza, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa katika radio nyingine naye ambaye akishafariki naye anafuta kwenye kompyuta, ambaye tupe tena Muumini tuweke Kiu ya Mapenzi.
anafuta,
Ile nini, kwa kawaida mtu anaposhikwa na kiu nilitoa kama Zongzing wakati ndo niko natoa albamu ya mwisho ya hiyo ya nini nilivyotoa kwanza Tunda tu, nikaja kutoa albamu hiyo. Kwa hiyo wimbo ule ukaanza kusumbua, ukaonauliwa usipigwe redioni. Na ni ukweli. Sasa haiwezekani. Hizi bendi zote unasikia sijui Mviko Sound sijui nani nani zimeuliwa kiajabu ajabu. Acha kabisa.
Dunia ina mambo mengi sana.
Yaani Mungu atunusuru.
Yaani sasa hivi watu watarajie nini kwa MWINJUMA Muumini?
Kiukweli mimi napambana bado. Napambana na tuseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nakuhakikishia ninarudi kwa Muumini yule. Kwa sababu
Kocha wa dunia.
Ukisikia nimeingia kaburini kesho kesho kutwa ndio nikatie tamaa. Lakini kwa sasa kazi ninayoilenga kuifanya naamini kabisa kwamba narudi kwenye daraja langu. Kwa sababu tayari kwanza nimeona mambo mengi yamefunguka. Mambo mengi yamefunguka. Mwaka jana mwezi wa kwanza mimi niliitwa Mwanza kwenda ku perform. Nikaenda kumkaribisha Mama Samia na bendi yangu hii ya Special Band nikiwa Mwanza pale Nyamagana, ndo bendi pekee. Mwaka huu vile vile nikiwa na wenzangu kina Choki hao, tukaenda tena Dodoma, bendi yetu siku ya kwanza tarehe 29 alimuingiza Diamond, siku ya pili group letu ndo lilimuingiza Mama Samia. Lakini juzi kati katika hii zoezi ulosikia la dira ya maendeleo 2020 50, ni mimi ni mwanamuziki pekee wa dansi ambayo niliteuliwa katika grupu lile la kina Mbosso, tukatengeneza wimbo Dira na tukaperform mbele ya Mheshimiwa Rais.
Mpaka 50,
Na bahati nzuri watu walinipokea sana, watu walifurahi sana, walishangilia sana ilivyofika pati yangu. Kwa hiyo napata imani kwamba huenda wale wanga wote Mungu keshawaondoa au labda kawafunga uwezo waliokuwa wanafanya huko nyuma. Kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Naamini ninarudi.
Kwa kumalizia, unadhani kwanza muziki wa dance hadi sasa hivi sisi tunatamani watu waseme nina hiki, nina hiki, nina hiki, hata vichache, kwamba haya ni matunda ya muziki wangu wa dansi, vitu ulivyovipata kutokana na muziki wa dansi, achana na heshima na vitu vingine ambacho sasa leo hii wanao wanajivunia.
Heshima ndo namba moja. Unaweza ukatoka hapa sasa hivi na njaa hapa mimi, lakini Nyange, bwana leo mimi nimekwama bwana, nitumie 100,000. Atakupa kwa sababu anajua kwamba una jina lako, una heshima yako, na anajua kwamba ukifanya show moja utarudisha. Lakini kama sio jina lilojenga, hii kwanza ni matunda namba moja. Lakini mimi ukitaka mashamba kule Bagamoyo bwana, ambaye anagota kwenye mwamba wa bandari, maana kwetu kuna sisi tuko tunakaa Zinga, pande hapo karibu na chuo cha uvuvi Mbegani. Kule kote tulihamishwa tukanunuliwa kule. Kwa mimi hela nilionunuliwa zile zingine nikaekeza kwenye mambo ya bendi, zingine nikaekeza, nimenunua mashamba mengi sana Bagamoyo. Kwa hiyo leo hii hata nikiondoka sasa hivi watoto wangu akauze shamba moja, unaweza kuambia bwana lile shamba ambalo linagusa kabisa kwenye mfano kama hapa Dar es Salaam uende Kurasini pale sasa unaambiwa hii ndio eneo lako Muumini hili ambalo lina eka 10, alafu bandari ile pale. Kwa hiyo bandari jengo pale mimi niweke uzio tu, gari zikitoka kule bandari zije kukaa hapo, kila gari moja ilipiwe shilingi 5,000 kwa kila siku. Mimi ninakufa fukara, lakini watoto wangu watakuja kuwa matajiri. Kwa hiyo hichi ni kitu kimoja ambacho nimeweza kukizungumza nilichokitaja. Lakini viko vingi Mungu amenijalia. Nimepata kibanda si kimoja. Sipendiki kuzungumza mambo yangu sana ya ndani. Hata mimi kuna watu wanakuja kuja kuniambia ile mpaka home sijaji kunioji kwako, sijui kuna kitanda gani, vile vitu mimi wastakigi. Kwa hiyo hali halisi ndio hii. Maana kuna mmoja alikwenda kuhojiwa mwenyewe anaje paka maperfume na nini anaje. Lakini ukienda kuangalia wazazi wake wanapolala, unamuona mama yake fulani yule amelala mpaka tundu ile ya kitanda, na sasa ile sio sawa.
Kwa hiyo ukataa hizo husda pia. Tuishie hapo, lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Nimepata marafiki wengi ambao wenye heshima. Akikukacha huyu leo ukienda kwa huyu atakupa msaada. Hii yote ni faida, lakini kubwa Mwenyezi Mungu mpaka leo amelinda uwezo wa sauti yangu na kipaji changu. Vijana wengi walokuwa kama mimi sauti ilishapotea Mtu anashinda kwenye, wakishamaliza show anaanza kuzunguruka, kulala kwake saa 4, saa 10 anatakiwa aende kazini.
kabisa.
Kwa hiyo mimi kidogo nimeweza kujitunza.
Kweli.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo ukinisikia niko vile vile.
Asante sana kwa kuja kocha wa dunia, na mimi ni Director Onesmo, na hii ilikuwa ni Life Mixtape, na hapa ni 69 Media. Hapa unapata exclusive zote. Ulishawahi kufahamu kwamba bendi ilizikwa kwa kuku kushonwa tu pap? Endelea kukaa karibu na 69 Media. Asante.